Habari, leo imekuwa ni siku nyingine tena nzuri ambayo inapendeza. Ndugu wapenzi wa channel yenu pendwa ya Bongo Money, nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia channel hii. Najua wengi sana inawasaidia, kama ile video nilizofundisha kazi 21 ambazo zinatumia mtaji wa shilingi 10,000 imeshaangaliwa na zaidi ya watu 10,000 na kuendelea, na watu bado wanaendelea kuiangalia, na nimepokea simu nyingi sana ambazo watu wakishukuru sana kwa kipindi kilichopita, lakini pia nimekuwa nikipata subscribers mbalimbali. Na wewe kama umekuwa ni mmojawapo na haujasubscribe channel hii, basi iwe ni wakati wako na nafasi yako sasa wa kuweza kuchukua nafasi hii kuweza kusubscribe au kubonyeza na button nyekundu hapo chini ili uweze kuwa ni mmoja kati ya wafuatiliaji na wanufaika wa channel pendwa ya Bongo Money. Lakini pia nimeendelea kupokea pia matokeo mazuri kwa wale wanaopiga simu kwa ajili ya kuendelea kujifunza online business na kujifunza online work mbalimbali kutoka kwenye site ambazo nakuwa nafundisha. Na kama pia unapenda kuendelea kujifunza na wewe uwe mmojawapo wanaonufaika na mambo hayo, basi chukua wakati huu na kuweza kupiga namba za simu zilizopo hapo, na pia nawe ukapata fursa hiyo ya kuweza kujifunza hizo kazi za mtandaoni. Basi bila kupoteza muda, leo tutaenda kuangalia katika offline hustle, au tunazungumzia mambo mengine, upambanaji wa nje ya intaneti kama ilivyo kawaida. Leo tutaenda kuangalia ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku wa kienyeji, sio wale kuku ambao ni wa kisasa ambao tumezoea kuwaita broiler. Basi tutaenda kuzungumzia kuku wa asili ambao ni kuku wa kienyeji. Kuku wa asili ufugaji wake unakuwa unahitaji uwe na kuku ambaye ni tetea, ambaye kwa lugha nyingine tunasema ni kuku jike, lakini pia uwe na kuku dume. Mfano, unaweza ukawa na kuku 10 wa kienyeji ambao ni matetea, ambao hao wanahitaji jogoo mmoja tu, na ukaanza shughuli hiyo ya ufugaji kuku wa kienyeji au kuku wa asili. Basi tutaenda kugusia dondoo chache, lakini pia kuangalia ufugaji wa kuku ni nini na zile dondoo bora za ufugaji wa kuku wa asili, vitu vya kuzingatia kama usafi wa vyombo vya kulishia, lakini pia magonjwa ambao kuku wanaweza kukumbana nayo na kadhalika. Ufugaji wa kuku wa asili ni nyenzo muhimu katika kupambana na wimbi la umaskini kwa kuongeza kipato cha kaya. Hata hivyo, pamoja na soko la uhakika, bado ufugaji kuku haujaweza kukamilika ipasavyo kupambana na umaskini unaowakabili Watanzania wengi. Ni mazoea ya wanajamii nyingi hapa Tanzania kufuga kuku wa asili kama sehemu ya mila na desturi zao. Kuku wa asili amekuwa akifugwa bila kupatiwa huduma muhimu kama makazi bora, chakula cha ziada, tiba, kinga za magonjwa mbalimbali. Muhtasari huu unatoa mwongozo wa ufugaji wa kuku wa asili ili uweze kuzalisha na hatimaye kukuza kuku kwa wingi. Kwa watu tumekuwa tunafuga kuku kiasilia, lakini imekuwa ni ngumu sana kuzingatia masuala kama ya chakula bora, kwa sababu tunajua kabisa kuku wa asili anaweza kujitafutia chakula mwenyewe, lakini hatutakumbuki kumwekea maji safi, kumtengenezea mazingira mazuri ya kuishi. Ndio maana tunajikuta kwamba hatufikii ile hatima ya kupata mazao mengi au matunda mengi ya kuku wa asili. Dondoo ya kwanza ambayo tunataka kugusa leo ni mambo ya usafi wa vyombo na mazingira ya kuku. Uchafu ni mama wa magonjwa, hivyo zingatia haya. Kwa hiyo ndio tuzingatie baadhi ya mambo ili tuweze kuepukana na masuala ya uchafu ambao huo uchafu unapelekea kuwepo kwa magonjwa. Kitu cha kwanza ni kwamba vyombo vya chakula na maji visafishwe mara kwa mara kwa maji safi na sabuni ili kuhakikisha usalama wa kuku, na wanapokuwa wanakula chakula wanakula katika sehemu ambayo ni safi. Lakini kitu cha pili, pumba au chakula kilichoroana na kuchanganyika na kinyesi cha kuku kitolewe na kufukiwa ili kisije kikazalisha vimelea vya magonjwa. Lakini pia kitu cha tatu cha kuzingatia katika dondoo hii ni kuchoma moto au kuzika kwenye shimo refu kuku waliokufa kwa ugonjwa, kwa sababu pia wanavyokuwa wako karibu wanaweza kusababisha pia kuenea kwa ugonjwa ule waliokufa na kuku wengine wakaathirika na ugonjwa huo.
Usifuge kuku na ndege wa jamii nyingine, kwa mfano bata katika banda moja, usichanganye. Lakini kitu kingine ni kuondoa mbolea mara kwa mara kutoka katika banda la kuku. Na pia tumia dawa za kuulia vimelea, kusafisha banda na upake chokaa angalau mara moja kwa mwaka ili kuhakikisha kuku wanakaa katika sehemu ambayo ni nzuri. Na cha mwisho ni kuziba matundu yote yanaweza kuruhusu panya na wanyama wakali kama vicheche kuingia katika banda la kuku, maana wanaweza wakaziasili kuku au wakazichukua kuku kama wanavyofanya kicheche. Hiyo ilikuwa ni dondoo ya kwanza. Lakini katika dondoo ya pili tunaenda kuangalia magonjwa na kinga kwa kuku wote. Magonjwa gani kuku wanakumbana nayo, lakini kinga zake ni zipi? Kitu cha kwanza ni ndui ya kuku. Ugonjwa wa ndui ya kuku huathiri sana vifaranga wanaokua na hujitokeza kwa wingi wakati wa mvua na za muda mrefu. Husababisha vivimbe katika uso, kishungi na hata sehemu nyingine zisizo na manyoya. Kwa kuku anakuwa na vimba sehemu za usoni kutokana na huo ugonjwa wa ndui ya kuku. Anakuwa na vimbe vimbe kichwani au usoni ambazo zinakuwa zinamzunguka kama utakavyoona pichani hapo. Lakini ugonjwa mwingine ambao pia ni maarufu ni mdondo au kwa jina lingine inaitwa kideri. Mdondo au kwa majina mengine rufuo au kideri ni ugonjwa hatari katika magonjwa ya kuku wa asili. Ni ugonjwa wa virusi ambao hauathiri kuku wa rika, ambao huathiri kuku wa rika zote, huweza kuangamiza kuku wote kijijini. Ni ugonjwa ambao unaweza kuua kuku wa wale wadogo, lakini pia kuku wa kati pamoja na kuku wakubwa, na pia huwa unaenea kwa kasi, unaweza ukaua kuku kijijini pote hapo walipo kama hautazuiliwa mapema. Lakini pia ukosefu wa vitamini A. Ugonjwa huu husababisha macho kuvimba na kutoa uchafu mzito kama sabuni iliyoloana. Kuku wenye dalili hizi hawaponi na hata kufa. Ugonjwa hujitokeza baada ya kipindi kirefu cha kiangazi kwa ajili ya ukosefu wa majani mabichi. Wanasababisha kwamba kuku wao wanakuwa wanapata tatizo hilo na kuwa na matongotongo katika macho yao kwa sababu ya ukosefu wa vitamini A ambao unatokana na majani mabichi, ukosefu wa majani mabichi. Haya. Kitu chingine ni coccidiosis. Hii ni aina nyingine ya ugonjwa. Baada ya kuangalia mambo ya ndui ya kuku, mdondo, lakini pia kuangalia ukosefu wa vitamini A, tunaenda kuangalia coccidiosis. Coccidiosis huathiri kuku wa umri wowote, lakini huua zaidi vifaranga na kuku wanaokua. Kuku hudhoofika, manyoya huvurugika na kuku huwa kama wamevaa koti. Kuku huharisha damu au kinyesi cha kahawia na uzubaa na kuonekana kama wamevaa koti. Huo ni ugonjwa wa kidiosis. Unakuta kuku amejikunyata kama amevaa koti, kama anasikia baridi sana. Huo ni ugonjwa wa kidiosis. Lakini kitu kingine ni viroboto, chawa na utitiri. Hawa ni wadudu wa nje wanaoshambulia ngozi, huweza kusababisha ugonjwa kutokana na kunyonya damu. Lakini viroboto hushambulia kichwa na kunata huku wakinyonya damu. Viroboto huua vifaranga. Chawa na utitiri ugasi kuku hadi wakishindwa kutaga na kuatamia kutokana na usumbufu ambao kuku wanakuwa wanakutana nao. Lakini kitu kingine ni minyoo. Minyoo huweza kudhoofisha kuku na kuwafanya uweze kuugua maradhi mengine kirahisi. Muone mtaalamu ukihisi kuku wako wana minyoo, maana minyoo pia inaathiri sana kuku. Dondoo tatu tutaenda kuangalia leo ni kuhusu chakula cha ziada ambacho kuku anatakiwa apatiwe ili kuhakikisha ukuaji wake na utagaji wake unakuwa vizuri. Moja, wapatia vifaranga nyongeza ya protini kwa kuchanganyika vumbi la dagaa au vichwa vya dagaa vilivyotwangwa kwenye pumba za mahindi. Hapo utakuwa umetengeneza chakula cha ziada na ambacho utakuwa umefanya kuku wako waweze kuongezeka na protini. Pili, changanya kikombe kimoja cha vumbi la dagaa na vikombe 5 vya pumba za mahindi. Tumia kikombe kidogo cha chai kama kipimo chako katika kupima hivyo vipimo ya vikombe. Mchwa na wadudu wengine wanaweza kutumika kama nyongeza ya protini. Vuna mchwa kwenye vichuguu au tengeneza mchwa katika njia za mchwa ili kuhakikisha kuku wako wanapata chakula kutoka kwa wadudu au tuitao mchwa.
Kutengeneza mchwa, changanya kinyesi cha ng'ombe na majani makavu, mabua ya mahindi au maranda ya mbao katika chungu au ndoo ya zamani. Mwagia maji hadi kila kilichomo kiloane, kisha weka katika chombo kama ndoo au chungu. Weka chombo chako katika njia ya mchwa, ukigeuza juu chini, na subiri hadi kesho yake asubuhi, kisha beba vyote vilivyomo na umwagie kuku mahali walipo. Dondoo ya nne, tutaenda kuangalia utotoleshaji wa vifaranga. Chagua jogoo bora na tetea bora kuzalisha kuku. Sifa za jogoo bora: awe na umbo kubwa, awe ukiko mzuri na usioangukia upande mmoja. Ina maana hapa anazungumzia shape ya jogoo ambaye anatakiwa umtumie kwa ajili ya kuhakikisha unapata kuku bora. Apende kuwa na himaya yake. Ukimpata jogoo mwenye sifa hizi, mweke yeye na matetea 10, hivyo ukiwa na matetea 20 jogoo wawili wanatosha. Sifa za tetea bora. Tetea bora ni yule mwenye umbo kubwa, mwenye uwezo wa kutaga mayai ya kutosha, kuatamia na hatimaye kutotoa vifaranga. Uhifadhi wa mayai. Weka mayai mahali safi na penye hewa ya kutosha. Tumia kasha lililokatwa na kujaza mchanga mkavu na safi au kasha la kuhifadhia mayai. Weka sehemu butu ya yai iwe upande wa juu na ile iliyochongoka itazame chini. Andika namba au tarehe katika siku iliyotagwa. Mayai yakishatagwa yatolewe na kuhifadhiwa na moja liachwe kwenye kiota ili kumuita kuku kuja kutaga kesho yake. Kwa sasa unaweza kutumia staili hiyo ili kuhakikisha kwamba kuku anataga mayai mengi na pia vifaranga vingi ambavyo itakusaidia wewe kupata kuku wengi. Kuatamiza mayai. Kuku awekee mayai yatakayokuwa na uwezo wa kuyatamia na kuyatotoa yote. Mayai 10 hadi 12 yanatosha kuatamia. Ya kuatamiza yasizidi wiki 2 toka kutagwa. Yai la mwisho kutagwa liwe la kwanza kuchaguliwa hadi yapatikane mayai 10 mpaka 12 na apewe kuku wa kuyatamia. Ya kuatamiza yasafishwe kwa kitambaa kikavu na safi au kilicholoweka spirit. Sehemu ya kutotolesha vifaranga wengi kwa wakati mmoja. Tafanyaje ili niweze kutotolesha vifaranga wengi kwa wakati mmoja? Kama unataka kuku zaidi ya mmoja watamie na kutoka kwa mpigo, fanya yafuatayo. Kuku wa kwanza akianza kuatamia, mwekee mayai yasiyo na mbegu, mfano mayai ya kuku wa kisasa au kuku asiye na jogoo. Rudia zoezi hilo hadi itakapofikisha kuku watano, kisha waweke kuku wote mayai yenye mbegu. Hapo utakuwa umeweza swala kufanya kuku watamie wengi kwa wakati mmoja. Lakini dondoo ya tano ni matunzo ya vifaranga ili kuzuia vifo. Hapa tunaangalia matunzo ya vifaranga. Baada ya kuangalia katika changamoto zote, tunaangalia matunzo ya vifaranga ili kuzuia vifo vya vifaranga. Vifaranga wengi hufa kabla ya kufikisha miezi miwili kutokana na magonjwa, baridi na kuliwa na wanyama wengine. Ili kupunguza vifo vya vifaranga kwa siku moja hadi miezi miwili, zingatia yafuatayo: ulinzi dhidi ya mwewe na wanyama wengine. Weka vifaranga kwenye tenga na kuwafunika ili washinde mbali wakati wa mchana. Wape maji na chakula. Hakikisha hawapigwi jua wala kunyeshewa mvua wakati wa usiku, walale na mama yao. Chanjo ya mdondo, kideri na rufuu. Hasa chanjo ya magonjwa kwa mfano kideri au rufuu. Kama tetea alichanjwa kabla ya kuanza kutaga vifaranga, wanaoanguliwa huwa na kinga ya mdondo ya kuwatosha kwa wiki 3 za kwanza za maisha yao. Wachanje vifaranga hao dhidi ya mdondo wafikishapo umri wa siku 18. Vifaranga ambao historia ya chanjo ya mama haijulikani wapewe chanjo ya mdondo siku 3 baada ya kuanguliwa. Rudia hadi wakifikisha wiki 3, kisha Uchanje kila baada ya miezi 3. Kinga dhidi ya coccidiosis. Kinga ya coccidiosis kwa vifaranga itolewe hata kama ugonjwa haujajitokeza. Kumbuka kwamba coccidiosis nimekwambia ni ugonjwa kuku anakuwa kama amevaa koti, anasikia kama baridi hivi. Sasa jinsi ya kuwakinga, wape dawa ya Amprolium kwa muda wa siku 3 mfululizo mara wafikishapo siku 7 tokea waanguliwe kama kinga ya coccidiosis. Dawa inaweza kutolewa hata kama wamevuka umri huo. Fuata maelekezo ya mtaalamu juu ya kiasi cha dawa kinachopaswa kuchanganywa katika maji au pumba. Kama vifaranga wadogo wataonesha dalili za kuzubaa kama kuvaa koti, wapewe dawa ya Amprolium kwenye maji kwa utaratibu ufuatao. Dawa siku 3 mfululizo, usiwape kwa siku 2, gawa tena kwa siku 3. Gawa tena kwa siku 3. Kwa hiyo kama tulivyosema katika hapo, tumeangalia vitu vingi, tumeangalia dondoo nyingi toka mwanzoni, tumeangalia ni namna gani unapaswa kufuga kuku. Ufugaji wetu wa kuku, tunafuga kuku asili, lakini tunakuwa tufuate ile masharti ambayo yatatufanya sisi tupate mazao mengi katika ufugaji wa kuku wa asili. Kwa nafikiri tukizingatia, tukijua magonjwa, tukijua namna ya kuchanja mapema, lakini pia tukijua namna ya kutengeneza protini katika kuku wetu, utafanya uzalishaji ambao utakuwa unatija sana na tutapata faida kubwa sana. Tutazalisha vifaranga wengi na tutapata kuku wengi sana wa kuingiza sokoni ambao watatuletea faida kubwa katika maendeleo yetu au katika kutafuta maendeleo. Itatusaidia sisi kuweza kupata mazao mengi, na pia tunaweza tukapata kipato ambacho kitaweza kikatusaidia na kutuinua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kama ni mara ya kwanza unasikiliza au unaingia kwenye channel yetu, basi usiache kucomment, kusubscribe, kushare. Hakikisha kila mmoja anaweza kupata video nzuri kama hizi za kupata maarifa ya namna gani unaweza kuingiza pesa, kipato ukiwepo nyumbani au ukiwepo online. Basi usiache kufuatilia channel yako ya Bongo Money ambayo inakusogezea vitu mbalimbali, vitu vingi bado vinakuja. Karibu tena na nikutakie wakati mwema.